Mafunzo yanafunguliwa leo. Natumaini mtakuwa na nidhamu ya mafunzo yanawarudisha katika utayari wa kazi za jeshi la polisi. Naomba myazingatie, mzingatie maelekezo ya walimu na muwe na moyo wa kujitoa, kwa sababu haya mafunzo ni ya muda mrefu, mwezi mmoja. Kwa hiyo tunaomba muwe mnatoa ushirikiano kwa walimu na vile vile nidhamu iwepo. Kwa haya machache, nafikiri naomba nimwachie kamanda wa kikosi cha polisi, atawapa mengi zaidi. Asanteni sana.
Leo tarehe 10 mwezi wa 10 2022 tunafungua mafunzo ya utayari kazini. Kama nilivyosema, mafunzo haya yameelekezwa na afande mkuu wa jeshi na yanafanyika Tanzania nzima. Sije ukadhani sisi tu hapa viwanja vya ndege ndio tunafanya haya mafunzo. Mafunzo haya yanaratibiwa na makao makuu na yanaanza leo tarehe 10 mwezi wa 10 2022. Sasa nichukue fursa hii kusema kwamba mafunzo haya kama nilivyowaambia siku ya Ijumaa kwenye baraza, ni mafunzo muhimu sana sana katika kuwajengea uwezo maofisa wakaguzi pamoja na askari wa vyeo mbalimbali. Kutokana na mmomonyoko wa maadili, kutokana na kupungua kwa weledi na utendaji usioridhisha, kienda sambamba na huduma ya mteja ambayo imepungua sana kwenye vituo vya polisi, hali mbaya ya utendaji wa kazi kwenye baadhi ya maeneo CRO, nalalamikiwa kule CID pamoja na idara zingine. Kwa hiyo mafunzo haya sasa yatakuwa ni kichocheo kuhakikisha kwamba tunarudi kwenye mstari, tunarudi kwenye utendaji uliotukuka. Tunaelewana wapiganaji? Ukiwa ni utekelezaji wa maelekezo ya mkuu wa jeshi la polisi, kama nilivyowaambia, yanaanza leo tarehe 10 mpaka tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka huu. Hii ni kwa awamu ya kwanza. Mafunzo haya yatafanyika hapa katika viwanja kikosi cha polisi viwanja vya ndege, tukishirikiana na kikosi cha anga. Kwa hiyo maofisa wakaguzi na askari wa viwanja vya ndege tunafanya mafunzo pamoja na askari wa kikosi cha anga. Sisi hapa ni majirani, tuna kazi nyingi tunashirikiana, lakini ukiangalia wenzetu pale anga idadi yao ni wachache, lakini hawana facility kama viwanja, miundombinu mingine kwa ajili ya mafunzo. Kwa hiyo tumeona ni vema tuungane ili tuweze kufanya mafunzo kwa pamoja. Awi! Mafunzo hayo tayari yatakayotolewa leo ni sawasawa na mafunzo yanayotolewa kwenye vyuo vya polisi. Hivyo kila mmoja anapaswa kufuata sheria na taratibu za mafunzo. Nisisitize hapa kwamba kanuni na taratibu zote za mafunzo ni lazima zifuatwe. Mtakumbuka kwamba wapiganaji mlipewa maelekezo ya kwamba ni lazima ukabidhi shughuli zako zote. Ndio maana tunaenda kwa awamu. Sasa hii mlioko hapa ni awamu ya kwanza, na tuna imani kwamba mmeshakabidhi kazi zenu zote. Usije ukaja ukasema sijui nina funguo ya ofisi, usije ukaja kusema sijui nina faili, sijui limefanya nini. Huo muda hautakuwepo. Nina imani mmeshakabidhi kila kitu kwa muda wa mwezi mzima. Wewe utakuwa unaamka, unalala, unaamka, unafikiria mafunzo kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na makao makuu ya jeshi la polisi. Walimu wote wameshateuliwa. Nadhani Ijumaa mlitangaziwa, walimu wengi mnawajua, na walimu kutoka kikosi chetu cha Field Force makao makuu waliojitambulisha hapa mbele yenu ndio mtakuwa nao, lakini tutakuwa na walimu wengine ambao Watatoka ndani ya kikosi kwenye zile taaluma ambazo hao walimu wamebobea. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwataka kwamba mshiriki vipindi kwa kufungua moyo kama walivyosema hao walimu kutoka Field Force. Usipofungua moyo utaona mafunzo ni magumu sana na kwamba yatakuletea changamoto kwenye nidhamu ya mafunzo. Kwa hiyo kama nilivyosema, taratibu zote za mafunzo zifuatwe kama unavyokuwa chuoni. Tofauti ya hapa ni kwamba baada ya mafunzo utarudi nyumbani kwako, lakini mambo mengine yote yanabaki kama zilivyo taratibu kwenye mafunzo kwenye vyuo vyetu vya polisi. Kwa hiyo kama nilivyosema, lengo la mafunzo haya ya utayari ni kuboresha utendaji wetu wa kazi, lakini kuwajengea ukakamavu maofisa wakaguzi na askari wa vyeo mbalimbali. Ukakamavu, mambo ya afya, utayari katika kukabiliana na matukio ya dharura, lakini na utayari katika kutenda kazi zile za kila siku kutokana na ratiba zetu za kazi. Kwa hiyo kila mmoja hapa ajitambue kuwa yeye ni mwanafunzi bila kujali cheo chako. Utoe ushirikiano mzuri kwa walimu waliotoka makao makuu ya Field Force pamoja na walimu waliotoka ndani ya kikosi. Nisingependa kupata taarifa au kusikia kwamba kuna utovu wa nidhamu, kutokuwaheshimu walimu au kutokuzingatia ratiba iliyopangwa. Ninarudia kusisitiza kwamba mafunzo haya yanatolewa kwa kufuata kanuni, sheria na taratibu kama zilivyo vyuoni. Kwa hiyo mzingatie muda wote ambao umeainishwa kwenye ratiba. Mambo kwamba unaumwa, taratibu ni hizo hizo zifuatwe. Utafika hapo, walimu watakuona, tuna kituo cha afya hapo. Tusingependa kwamba wewe tupige simu useme kwamba naumwa. Taarifa hizo hazitakubaliwa na kwamba hatua kali za kinidhamu zitachukuliwa. Nimeona taarifa kwenye taarifa ya mahudhurio kwamba kuna watu hawajafika. Kwa hiyo natoa agizo sasa. Saa hizi ni karibu saa 5 kasoro 10. Kabla ya saa 6 hao wote waliosoma kwenye taarifa kwamba ni absent wawe wameshafika hapo kikosini, eneo ambalo mafunzo yanaendelea, wakiwa na sababu za msingi ni kwa nini hawakufika kwenye siku ya ufunguzi wa mafunzo. Kwa hiyo viongozi wote mnaosimamia hao askari watafutwe, wajulishwe, wafike mara moja kikosini. Ambaye hatapatikana kuanzia leo, hatua za kinidhamu zianze kuchukuliwa mara moja, ikiwemo kushtakiwa kijeshi kwa kudharau na kutokufika kwenye eneo la mafunzo. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nimalizie tu kwamba kwa kuwataka imarishe ukakamavu, uwe wadadisi. Madarasa yetu yatakuwa ni madarasa ya mwalimu na mwanafunzi kuongea. Tutakuwa na interactive learning process. Mwalimu atafundisha, mwanafunzi utauliza swali ama utaongezea kile wewe unachokijua. Kwa hiyo itakuwa ni two-way process kati ya mwalimu na mwanafunzi. Lengo letu ni kupata maarifa kutoka kwa walimu, lakini ni maarifa vile vile kutoka ninyi ambao mtakuwa ni wanafunzi. Mwisho wa siku tunataka tuhakikishe kwamba mafunzo haya yamefana na yakuwa ya kiwango cha juu, na tutayapima kwa kubadilika tabia, mienendo na utendaji wetu ambao sasa utakuwa ni utendaji uliotukuka. Kwa hiyo tunazo hizo changamoto ndani ya jeshi. Mkuu wa jeshi amezieleza sana, kupungua kwa weledi, Masuala ya kutokutenda haki, masuala ya rushwa pamoja na kukosekana kwa uadilifu. Kwa hiyo sasa mafunzo haya yatakapomalizika yaweze kuaddress hizi changamoto ambazo nimezitaja ambazo zipo katika kauli mbiu ya jeshi la polisi. Awi! Baada ya kusema haya, nitamke sasa mafunzo haya ya utayari ambayo yanaanza leo tarehe 10 mwezi wa 10 2022 hadi tarehe 11 mwezi wa 10 mwezi wa 11 2022 yamefunguliwa rasmi na nawatakia mafunzo mema. Awi!